What's up everybody, my good name is Archibald Maithia. Kama kawaida, kama dawa sasa kuambia mbele ni salama, kwa sababu hakika mbele ni salama. Ladies and gentlemen, welcome back to yet another episode of BMW Live Show maze. Kama unavyoona huko nyuma tuko Playway Academy maze, huko ni Kahawa Wendani ama ni Kahawa Sukari, zote pamoja. Niko na msanii wa watu, niko na leader wa watu. Nataka tupige story na mimi namuitanga Tunlify, natuambia majina yake kwa mtu ambaye labda amjui. Nakuaje msanii?
Safi safi kabisa. Nashukuru and I want to take this opportunity for you at least giving me a chance for the people to listen to my thoughts and views. Yes.
Nice. Welcome sana kwa BMW Live Show mazi.
Asante sana. Kuna ile kitu unapenda kusema mbele ni salama. Nimeanzia mapema kwa sababu mbele ni salama.
Ndio hiyo.
Yes.
Before you even begin, mimi nakujua kama Tunlify. Now, can you introduce yourself and maybe who you are today?
Kwa majina naitwa Daniel Omondi Ouma aka Msanii na Uongozi. Wale watu wananijua mi ni msanii mkubwa sana by the name Shanty Boy Kenya. I've been doing music for a number of years. In fact, since I was born, lakini nilidiscover at least in the year 2004 in class 4, I think, yeah. And so on so forth, nimekuwa nikifuatilia na nikapata hiyo talanta ama hiyo creativity imenifanya not to be the same as I used to be as I nilikuwa na aspire. Unajua, I started by just aspiring then putting in work. Na tulifika mahali tulipita hiyo kiwango ya kukua tu msanii, ilibidi tufanye vitu zingine hapo ndani ya usanii. Ilikuwa inabidi nigundue ni nini itaniepusha kukua kama wasanii wengine wenye nimeona wenye ambao wana jina lakini hela hapana.
Now Shanty Boy, from muziki to politics, from politics to uongozi msee, mbona ukadecide hivyo?
I believe pale kwa mziki ndio nikuwe na solution because at least I think I have a solution for the entertainment industry from Kenya going forward to beyond. Pia pale nafikiria lazima leadership ingehusiana kidogo. So I've realized that if I can have a solution for the entire industry, not just within the nation but the whole world, if they embrace my ways, then we always have a solution. Mimi ni ule a young person that I endeavor, and in the process of me endeavoring, I don't just endeavor but also be strategic.
Okay.
Yes.
Kahawa Wendani is one of the fastest growing, is it ward or region, let's say. So sijui labda ni nini unaona youth ama youth leaders wa hapa Wendani hawafanye yenye wewe utakuimplement ukiingia.
Kitu ya kwanza, ward ya Kahawa nimerealize inajulikana kama the capital city of Kiambu. Yes, kama mtu yoyote ajui, basi ajue hiyo kwa leo. Kahawa is the capital city of Kiambu. And as for the leadership, I'm not different from any other leader. And vile watu watanibeba ndo itamata. Every other leader is a leader. And once you are a leader, ni rahisi ku like steer your people forward. So for me, leadership is a bit personal because I believe naweza kuwa a bit different from the other leader. That's why I'm trying to bring people to understand the fact that msanii na uongozi anafaa dumu kwa sababu pale kwa usanii, remember, nimeanzia kwa usanii. Kwa usanii nimefanya a bit of changes and in fact major changes and not for just for today, for years. So I believe with Wendani the same.
Okay. Watu husema politics is a dirty game. Are you ready?
I would say for me, because kitu ya kwanza Kahawa ni like it's a place where everyone is. Yes, it's in Kiambu, but everyone is living in Kahawa, name it, ndio?
Sure.
So in as much as it's so political, I'm trying to at least vijana wanielewe.
That not everything should be politicized. Even the leadership. Sasa kama sahi leadership ya mimi kukuwa youth leader hapa Kahawa Wendani should not be politicized.
Okay.
It should just be handled with caution for them to grasp whatever I want to provide ama to do ama the services that I should do for Kahawa to be great. They should be handled with care.
Now, Shanty Boy, how will you balance music and how will you balance music and leadership?
Yeah. It is quite easy because I had to lead myself first before nifike kwa mziki. Juu kama singekuwa na hiyo motisha ya kujilead, singefika kwa mziki. The entertainment industry is not a child's play. Sio mahali ya kukakaa tu hivi. If I wasn't leading myself, I wouldn't be here today.
People would say umelipwa.
Ah, sawa sawa, kila mtu is entitled to their own views and I am equally welcoming their views because I want to tell them that in as much as their views ni right yao, pia kuna wale pia watapatiana tu genuine views yenye pia ni right yao, and we are not gonna contest for views. We are just gonna take what can work for us because we are here for coming up with solutions for the issues that we have. Unaona?
Okay, let me ask for them because they have sent me. Nani amekulipa? Who is funding you, bro?
If at all, I would want to be clear. If anybody willing to fund my process, because I believe that I am a inspirational youth. I can inspire a lot of people. I can come up with very good ideologies. I can push the young people to do things that are supposed to be done for our betterment. And I can literally do anything to change this world. So if at all there's anybody outside there mwenye sasa anataka kunilipa ama anataka kufund roll the processes of Msanii na Uongozi, then I'm open to it because why not? Because it's not gonna benefit me, it's gonna benefit watu wa Kahawa Wendani kupitia vijana wachanga kuendelea.
You want to say sahi hakuna mtu amekufund, wewe unafanya mambo yako peke yako.
Nimejitolea ndani ya roho yangu and I'm willing to fight for anything that will bring change in Kahawa Wendani as a youth leader. I'm aspiring, I know, lakini I would want to say I'm a hopeful youth leader of Kahawa Wendani, and I will not also lay back and watch Kahawa Wendani go to drain. Mimi ni mzaliwa kama si, literally I was not born in Kahawa Wendani, but it's like I was born today and the next day I was in Kahawa Wendani. So I've literally seen Kahawa Wendani grow all through. Nimeona siku zake nzuri nzuri na nimeona pia kujaribika sana, though things are not okay, but will bring things to normalcy and even better them.
Okay. Now, as a Kahawa Wendani youth, most of Kahawa Wendani youth wanaishia kwa drugs sana na early pregnancies kwa mademu.
Yes.
How would you help them manage this?
For me, I think hii hapa ni hesabu ya mtu as an individual, as a youth. As a youth, wewe uko na hesabu yako gani na maisha ama unataka kuishi randomly? So this is something I might not say that I'm gonna tackle, I'm gonna say that we are gonna tackle with the youth themselves. Tutakaa chini, tusemezane, tujue kwa nini vitu zingine zinafanya. So we are not gonna be judgmental, we're just gonna have a conversation ndio tukue tunaweza pata solutions ama root causes of these things, then at least we can uproot them and we have a new cause.
Nice. Let me wish you the best. Chunlify mazee, umekuwa G for so long. Mazee, I wish you the best. Keep doing what you want. Keep mimi I'll support. Let me say it on camera. Nitakusupport ikiwezekana. We just call me any day, anytime. I'll just link up with you nione vile tutakusaidia. Now speak to mwananchi wa Kahawa Wendani labda mwenye akujui ama mwananchi mwenye labda anakujua, nataka kumwambiaje tukimaliza?
The people of Kahawa, speaking right directly from my heart, mi nataka niwaombe nafasi muniruhusu kama a hopeful leader. Sasa kama aspirant, I want to if officially announce this to the world from here Kahawa Wendani hapa Playway siku ya leo, it's on Sunday. Yes, I want to ask for your votes as youths and the people of the community. I believe Msanii na Uongozi Is the best option for Kahawa Wendani youths going forward. So I also ask and request for your humble support, muelekeze vijana wetu tupate uongozi, na mi nitaweka hiyo uongozi pia inakuwa na sanaa. We lead with creativity, so hatuta lead na kifua, kwa sababu vijana tumeambiwa, oh, vifua. Hapana. This is another set of new creative minds where we are gonna lead with a clear art and a creative spirit and mind. So mimi naomba kura yenyu nyote tarehe 5, naomba munifanikize kuwa the leader, the youth leader of Kahawa Wendani Ward as tarehe 16 pia tutakuwa tunatafuta our constituency leader na our national leader 27th respectfully. Mimi sitaki vitu maneno mingi, charity begins at home. Mi nataka tu tubaki na nyinyi hapa nyumbani, Msanii na Uongozi, Kahawa Wendani Ward. Tafadhali, asanteni.
Nice. Let me wish you the best, maze. We are here for you, bro.
Yes.
Keep doing what you want. Tutakushikilia.
And yes, and again, before I forget, I would also now also invite you to our program.
Na.
We will communicate the information in due course through posters and more details through social media. We have a forum, a community forum, which is gonna be on 26th of July. Yes, June actually, this month, 26th of this month, at Kahawa Wendani Social Hall. And nataka pia niwaambie na niwafahamie kwa Kahawa Wendani pale itakuwa inaitwa Wendani Town Hall ama Kahawa Town Hall. Hii maneno ya social hall iko sawa, imepitwa na wakati. So tupatane Town Hall 20, 21st this month. Tusemezane, kila mtu ako welcomed, vijana kwa wazazi wa serikali, mwanabiashara, politicians, everyone. Let's come as a community, let's communicate as a community, let's do everything that is in our space to help Kahawa be a better community ama a better Kahawa.
Nice.
Asanteni.
Let me wish you the best, maze. Before we end, of course, takubali uende before ufanye kitu moja ni kila mtu kuja kwa show yangu hufanya.
Yes. Yes.
Shanty Boy, the youth leader of Kahawa Wendani. Look at the camera na uambie mbele ni salama. 1 2 3 go.
Mbele ni salama.
Usanii na Uongozi.
Usanii na Uongozi.
Thank you guys for watching. This has been a show, BMW Live Show, with me, Archibald Maithya. We are at 10,000 subscribers, maze. Subscribe, subscribe, subscribe. Let's meet next time, same place, same time.